Katika harakati za Chief GodLove kuwaaminisha watu wengi kwamba yeye hajali kuhusiana na maneno yao, hatimaye amekuja kufunguka kuhusiana na sakata la watu ambacho wamekuwa kidai kuhusiana na yeye pamoja na Pipijojo kwa yale yote ambayo amekuwa akizungumzwa. Tunafahamu kuna mengi sana ambayo amekuwa akizungumzwa, lakini hiki ambacho Chief GodLove ameweza kukizungumza kama kauli yake kuelekea kwa wale wote ambao wamekuwa wakisema tofauti tofauti kuhusiana na yeye pamoja na Pipijojo, basi kimezua gumzo jipya na kuwafanya watu waweze kufikiria upya kwamba sasa hapa amemaanisha nini hasa. Ngoja mimi nikwambie kwenye hii video uweze kufahamu kile ambacho Chief GodLove wakati anakiongea. Sijui kama ameongea kwa hasira au amemaanisha kweli na alikuwa anaongea ili mwisho siku tu kuwanyamazisha watu wengine au vipi, lakini yote kwa yote, bila shaka tafakari yako ukiniachia kwenye comment section utakuwa umefanya jambo la maana sana. Nitapitia comment yako tuone nini hasa ambacho wewe unafikiria kuhusiana na hii kauli ambayo umeweza kuisema Chief GodLove ambayo nitakwenda kukwambia hapa kwenye hii video. Lakini kabla tujafika habari zaidi, nikukumbushe tu kwamba hapa ndo mahali pekee ambapo utakuwa unapata updates nyingi zaidi za ukweli na uhakika. Kwa hiyo point ya msingi, kama ulikuwa bado hauja subscribe, nikukumbushe tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe, alafu baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kukitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official. Hii ni Bongo Vibe channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na mastaa pamoja na watu wako wote ambao unakubali basi unakuwa unazipata hapa hapa on time kabisa. Tunafahamu imekuwa ni swala la kawaida sasa hivi kwa Chief GodLove pamoja na Pipijojo kutrend, huku tuhuma nzito nzito zikiwa zinawaandama kutoka kwa mashabiki ambao wamekuwa wakijionea mambo mengi zaidi. Moja ya jambo ambalo lilikuwa limemake headlines sana sana kati ya Chief GodLove pamoja na Pipijojo ni sakata la hawa wawili kuhusishwa kwamba ni wapenzi, baada ya ile video ambayo Pipijojo alikuwa amerekodi pamoja na Chief GodLove mwenyewe alikuwa amerekodi na ikionyesha Pipijojo akiwa anakatika viuno mbele ya Chief GodLove, na ukizingatia yeye alisema kwamba anamheshimu na mrespect kama mtoto wake, alafu at the end of the day watu wakawa wanajiuliza kwamba inakuwaje huyu anajiita kwamba eti ni mtu na mtoto wake, alafu mwisho siku mtoto anakatika viuno mbele ya baba yake. It doesn't make sense, kwa sababu kwa taratibu pamoja na desturi za Kitanzania ni kitu fulani hivi ambacho hakiwezekani kabisa kuona mtoto akikatika viuno mbele ya baba yake. Lakini sio hivyo tu, yakawa yanatokea matukio mengi zaidi. Kumbuka kwenye lile tukio la hiyo video ambayo alionekana Pipijojo kukatika mbele ya Chief GodLove, pia hata yeye mwenyewe kwenye channel yake aliweza kuposti na kuandika title ambayo bila shaka ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa amebless na alikuwa ameridhia kile ambacho alikuwa amekiona. Aliandika kama ifuatavyo kwamba tazama Pipijojo akitingisha matako mbele ya Chief GodLove. Hiyo ni title ambayo Chief aliandika mwenyewe kwenye channel yake ya YouTube. So ukiangalia title tu unaona kabisa kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa hajaonyeshwa kuchukizwa pengine na kile kitu kwamba pengine huyo Pipijojo alikuwa amefanya vibaya au vipi, lakini watu wakasema kwamba hawa watu huenda wakawa ni wapenzi. So wengi wakawa wanasema kwamba ile imani yao walikuwa nayo mwanzoni ya juu ya kile ambacho Chief alikuwa anakisema kwamba yeye pamoja na huyu Pipijojo ni mtu na baba yake. Akasema kwamba hapana, kwa sababu kama ingekuwa kweli basi wasingekuwa wanaona Pipijojo akifanya yale ambayo anayafanya, alafu Chief mwenyewe akawa na brace kama ile pale. Sasa baada ya yale yote ambayo amekuwa akitrend, lakini pia maneno mengi yamekuwa akisemwa, kuna kauli ambayo Chief GodLove amekuja kuisema na kusema kwamba kwa yale yote ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa wale wote ambao wanawasema iwe kweli analala na Pipijojo kitanda kimoja, wawe wapenzi, lakini pia awe mtu na mtoto wake, wao inawauma nini? Amewauliza Chief GodLove kwamba kwani inawauma nini? Na anasema kwamba wengi wanaosema hivi ni wale watu ambao wana shida, yani ni maskini ndio ambao wanasema hivi kwamba kwani ikitokea ikawa kweli kwamba yeye pamoja na Pipijojo wanalala kitanda kimoja, ndio je, kuna baya gani? Au wao kuna kipi ambacho labda kinakuwa kinawauma ila hali ni maisha ambayo hayawahusu? Amesema Chief GodLove kwenda kwa mashabiki ambao walikuwa wakicomment hivyo na kusema kwamba hapo hakuna mtu na baba yake, ni kiufupi ni uhuni tu ambao unafanyika ili mwisho wa siku sasa watu waweze kujificha kwenye kimvuli cha mtu na babake. Sasa kauli ya Chief GodLove ya kusema kwamba hata kama wanalala kitanda kimoja, hata kama ni wapenzi, kwani inawauma nini, ni kauli ambayo pia imeleta taswira mpya na watu kuendelea kujiuliza kwamba mbona sasa kama anakubali mwenyewe kwamba kile ambacho watu walikuwa wanafikiria huenda kikaa kina ukweli kabisa. Yaani kiufupi ni kama vile yeye amekuja kuwathibitishia watu kwamba kila ambacho kilikuwa kinaonekana ni kila ukweli na uhalisia. Lakini tafsiri yako ni ipi kuhusiana na hiki ambacho ameweza kusema Chief GodLove? Nadhani kwamba pengine amewajibu kwa ajili ya kuwanyamazisha au amekuja kuprove ama kuthibitisha kwamba kila ambacho watu walikuwa wanafikiria kwamba huenda wakawa ni wapenzi wanalala pamoja kitanda kimoja na vitu kama hivyo ni kweli. Tuambie kwenye comment section nini maoni yako kuhusiana na hiki, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.